Leo nimependa kushare na nyinyi katika filamu hii, sawa. Ni filamu ambayo ni nzuri sana, I mean inaitwa The Mummy. Yeah, ni filamu ambayo imechezwa na Tom Cruise. Yeah, Tom Cruise ni Sterling ambaye na movie zake kale sana ambazo the way ukiendelea kufuatilia channel hii basi nitafanikisha, I mean kukufikishia the way ukaweza kuelewa. So ni filamu ambayo ya kichawi inaitwa The Mummy. Imechezwa maeneo ya jangwa, sawa. Ya, na chanzo cha filamu hii ni kwamba, I mean kulikuwa kuna mambo ya kale. Ya, mbele sana kwenye mambo ya kale. I mean imechezwa miaka 5 iliyoweza kupita. So ni filamu ambayo ina dhumuni nzuri sana ya kuelimisha na unaweza kuitazama au ukavutiwa nayo the way mimi nimeweza kuvutiwa nayo mpaka nimeweza kukufanikishia, kukufikishia wewe uweze na wewe pia kuitazama au ukaitafute uweze kuitazama. Sawa, hii ni filamu ambayo imechezwa na Tom Cruise, ya I mean na Jack. Sawa. Ya, chanzo cha filamu hii ni kwamba Tom Cruise alikuwa na Jack walikuwa ni watu wa serikali. Ya, walikuwa ni watu wa serikali ambao I mean walikuwa wachunguzi, sawa. Ya, ni kitengo ambacho ni watu wa serikali, I mean ni wanajeshi ambao ni kitengo cha uchunguzi. So kama unavyoweza kuelewa kwamba kwenye mambo ya serikali kila mtu kama ni mwanajeshi, kila mtu anakuwa ana kitengo chake. I mean labda unaweza kuwa kila mtu ambaye anahusika mambo ya mabomu, ya, alafu mtu anayehusika na mambo ya mawasiliano, ya, ndio hivyo. Kwa hiyo wenyewe walikuwa ni katika kitengo cha upelelezi. So katika kupeleleza walipata sehemu ambayo inasadikika kwamba ilikuwa baada ya kipindi cha nyuma huko miaka 5 iliyopita, inaonekana kulikuwa kuna kaburi ambalo lilikuwa lilizikwa la mtu ambaye alikuwa anaitwa Princess Ahmanet. Umeona huyo mtu, I mean katika historia yake alikuwa ya katika historia yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiishi pamoja na familia yake. So ni mtu wa kike ambaye alikuwa ana ukaribu sana na devil au shetani. So akawasiliana naye aweze kumpatia nguvu, na yeye alikuwa anataka apate nguvu za kuweza kutawala hiyo nchi ya kwao huko kipindi hicho cha nyuma. So alivyokuwa, kwa hiyo shetani basi alimpatia, I mean masharti ambayo kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamke, aliambiwa atafute mwanaume ambaye ataweza kuwa anamcontrol, kwa sababu I mean sheria inabidi mtu wa kiume ndo aweze kuongoza. Kwa hiyo atafute mtu wa kiume, the way yeye atakuwa juu, huyo mwanaume atakuwa chini yake kinguvu na kumtawala. So alipata mwanaume mmoja ambaye alipewa kisu na shetani. Hicho kisu kilikuwa kinakuwa kina gold. Hicho kisu ndo atakitumia kumuua huyo mwanaume ambaye alikuwa amechaguliwa, the way ndo atakuwa amefanikisha hilo lengo la kuwa ni mtawala. So watu wa kijiji hicho au wa hiyo nchi kwa kipindi hicho cha nyuma basi waliamua, I mean kunini ya waliamua walishashtuka hicho kitu. Kwa hiyo I mean walimkamata, sawa, walimkamata kwa silaha za kuwakamata wachawi, I mean vitu kama wanaitwa mercury, yeah, mercury ni silaha ambayo I mean ukimdunga mtu mwenye mchawi au ni nani anakuwa anakosa nguvu. Ndio walimkamata, I mean wakamfunga kutumia mercury, wakamweka ndani ya jeneza, basi wakafanikiwa, I mean kumfukia. Ya wali basi ni miaka 1000 nyuma iliyopita ndio kihistoria ilikuwa hivyo. So kwa sababu huyu bwana Jack walikuwa ni wapelelezi, so walipeleleza wakafanikiwa kufika hiyo sehemu ambayo huyo Princess Ahmanet aliweza kuzikwa. So alipoweza kuzikwa basi I mean baadhi ya taarifa kufika, I mean kwenye kitengo cha serikali, so walienda kuchukua hilo jeneza la huyo Princess Ahmanet ili walilete kwa ajili ya kujua serikali inaweza ikawasaidia vipi, I mean katika jeneza hilo wanaweza kulitumia labda kwa ishu kama zipi. Umeona eh? Yeah, so wakati wanaondoka na hilo jeneza basi ndo waliweza kupata vimbanga ya vya hapa na pale. Kama unaweza kuona kulikuwa kuna vitu kama magogos.
Ambayo aidha sisi kwa sasa tunaweza kuita kama nini, kunguru. Ya kunguru walikuwa wakiwahangaisha sana hawa kipindi wamechukua hilo jeneza. So ni filamu ambayo ni nzuri sana ya, na ni vizuri kuifuatilia, utaweza kuielewa zaidi. Kwa hiyo I mean wali baada ya kukumbana na janga hili, basi huyu bwana Jack na mwenzake ya, kwa hiyo ndio ikawa hivyo, I mean wakaweza kuvamiwa kwenye hiyo ndege na kuweza ya hiyo ndege ikaweza kuanguka. Baada ya hapo nanili huyu baada ya kuanguka basi ya wakaja watu wa uchunguzi the way ya so jeneza lilikuwa limeanguka, basi huyo Princess Ahmanet alifanikiwa kutoka katika hilo jeneza na akawa I mean, akitaka I mean kusurvive lazima anywe damu ya mtu ya. So ni kitu moja kilikuwa ni kigumu sana I mean, na watu wapelelezi ilikuwa ilitia ugumu sana, kwa sababu I mean waliokuwa wakienda kufanya upelelezi basi walikuwa hawarudi, wanatafunwa na huyo Princess Ahmanet, na akiwatafuna basi wakiwa hawana damu wanabadilika na kuwa I mean watu wao, yani watu ambao wamefariki lakini yani wamefariki lakini wanatembea yeah. So ni kitu ambacho kilipelekea I mean watu kuwatia shaka sana, kwa sababu watu waliokuwa wakienda basi walikuwa hawarudi yeah. So ni kitu ambacho yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kikiwaumiza watu sana kichwa. So I mean kwamba kwa hiyo sasa baada ya kuua shetani, baada ya kufariki, hakuwa na time ambayo ya hakuwa na time ambayo kwa hiyo ilibidi ili itimie ile sacrifice, ilibidi atoe sacrifice ambayo ya huyo mwanaume amchome hicho kisu kutumia hicho kisu chenye gold, ndo the way awe amekamilisha hiyo sacrifice. Sasa ikawa imeshindikana kwa kipindi kile miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa huyu Tom Cruise ndo alikuwa a chosen one, yani ni mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kwa ajili ya kuchomwa hicho kisu na huyo binti basi awe na nguvu, sawa ya. Kwa hiyo sasa hapa ilishindikana, ni kwamba huyu Tom Cruise na I mean na huyu binti au huyu Princess Ahmanet I mean hakufanikisha katika kumchoma huyu Tom Cruise hicho kisu, kwa sababu kulikuwa kuna watu tofauti tofauti alikuwa wakipinga hicho kitu, unaona yeah. So hicho kitu na Tom Cruise alikuwa ameshasoma by the way vitabu vya historia kuhusiana na hiyo nini, kuhusiana na hiyo sacrifice, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu Tom Cruise aliamua kujichoma kisu chenyewe yeye mwenyewe na hichi kitu ambacho I mean alikuwa ni kama masharti ambayo umeyakosea. Kwa hiyo ukichoma wewe mwenyewe kisu na kwa wewe ndio una nguvu zaidi I mean kumzidi Princess Ahmanet. Kwa hiyo Tom Cruise mwisho wa siku alikuwa ana nguvu zaidi kumzidi Princess Ahmanet ya, na movie yetu ikawa imeishia hapo ya. So nikukumbushe kusubscribe channel yetu kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi usikose kushare link ndugu jamaa na marafiki kuweza kuitazama movie nzuri ambayo nakufikishia katika channel hii, uende ukaitazame.